Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na huyu jamaa anaitwa JUMA LOKOLE. Bwana JUMA LOKOLE bwana amekuja na mpya. Juma amekuja na mpya kabisa. Yaani hii ni mpya ya moto. Amezungumzia mahusiano ya KAJALA na HARMONIZE, lakini in a way ambapo ameanzia mwanzo kabisa wa mahusiano haya yalipoanzia na mpaka sasa hivi yalipofikia. Sasa kwa upande wa hapo zamani ni kwamba Juma amegusia kwanza chanzo cha KAJALA na HARMONIZE walivyoachana, lakini pia vile vile akazungumzia Juma kwamba KAJALA na HARMONIZE hapo awali bwana walivyoachana ni kwamba haikuwa poa. Yaani haikuwa poa kabisa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE alimnunuliaga KAJALA crown. Unakumbuka? Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kipindi kile kabla ya issue ya video za KAJALA za HARMONIZE kumtumia Paula kuvuja, ni kwamba HARMONIZE alimnunuliaga KAJALA crown kipindi wapo katika mahusiano, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri mapenzi yalikuwa yamenoga sana kwa kipindi hicho. Bwana, lakini baada ya kuachana bwana, inasemekana kwamba HARMONIZE alienda kuchukua ile crown kipindi KAJALA akiwa yuko mazoezini gym. Unakumbuka jinsi alivyokuwa anampelekea, alimpa kama surprise gym, na pia vile vile hata alivyoenda kuichukua aliichukua vile vile kama surprise bila yeye KAJALA kujua akiwa gym. Hicho ndo kitu ambacho JUMA LOKOLE amekielezea kwamba KAJALA alipokonywa crown gym na HARMONIZE.
KAJALA kwanza alirudi kwa ajili ya KAJALA alipolwa. Wewe KAJALA alipolwa Crown Gym. Yupo
Alikuwa yuko gym, lakini wakati KAJALA yuko gym anafanya mazoezi, kipindi hicho ameachana na HARMONIZE, ndo ile crown ikaja kuchukuliwa pale. So hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza JUMA LOKOLE. Amedai kwamba kitu ambacho KAJALA alichofanyiwa kilikuwa ni cheusi. Sasa ukiachana hiyo, pia vile vile kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamehappen. Sasa baada ya hayo yote kutokea, JUMA LOKOLE akatilia mkazo kwamba KAJALA baada ya hayo yote kuhappen alikuwa ameamua arudi pale Konde Gang au arudi katika mahusiano na HARMONIZE kwa lengo moja tu. Alirudi kwa ajili ya kumnyoosha. Kwa mujibu wa JUMA LOKOLE anadai kwamba KAJALA alirudi kwa HARMONIZE kwa ajili ya kumnyoosha, alirudi ili kulipa kisasi kwa yote ambayo yalitokea before. Lakini hii sidhani kama ina ukweli, kwa sababu ukiangalia KAJALA anaonekana bado anamzungumzia sana HARMONIZE, anatupa vijembe au anaandika sana maandishi katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, vitu ambavyo vinaonekana kama vile vinamlenga bado HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wanaona kama vile bado KAJALA anateseka baada ya kuachana na HARMONIZE, au kuna uwezekano kwamba HARMONIZE ndiye aliyemwacha KAJALA na ndio maana KAJALA amekuwa akiroroma huko mitandaoni. Sasa hiyo ndo kitu ambacho alichokisema. Kwa hiyo JUMA LOKOLE amedai kwamba KAJALA alifanya hii yote ilikuwa ni plani ya KAJALA baada ya mahusiano ya mwanzo kuisha, akaamua arudi kwa ajili ya kumnyoosha.
ila nilimwekea nadhiri. Unajua sisi kiukweli ni ila.
So JUMA LOKOLE anadai kwamba alifurahi hata kitendo cha KAJALA kuachana na HARMONIZE kwa mara nyingine. Amesema kwamba huyu ni mtangazaji, kuna page hapo ameandika kwamba mtangazaji wa Wasafi FM JUMA LOKOLE ambaye pia ni mtu wa karibu na mwigizaji KAJALA amesema kwamba alifurahi sana KAJALA alivyoachwa na Konde. Pia anasema kwamba mrembo huyo alirudi kwa mwanamuziki huyo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Bwana, ngoja tucheki hapa baadhi ya comment za wadau. Kuna mtu anasema bwana, unalipiza kisasi huku unatumika, hii ni nonsense. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Joyce amesema kwamba kurudi kulipa kisasi alikuwa hatumiki, alikuwa hatoi. Ameuliza hivyo, mbona amjibu jamani? Kuna mtu anasema kwamba bwana, kumekucha. Kuna mtu anasema HARMONIZE ndio aliyelipiza kisasi kumtoa KAJALA kwenye mikono ya LOKOLE na kumwacha. Wow, big revenge amefanya HARMONIZE, ila ilikuwa asirudi kama kafanyiwa ubaya, lakini yeye alirudi. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, huwa anauliza sana, huyu ni mwanamke au ni mwanaume? Kwa mtu huyu anakuja kuuliza kwamba JUMA LOKOLE ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu ni mwanaume lakini mgonjwa. Kwa mtu anasema bwana, kisasi huku anachezea mashine. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu ni mnafiki sana Juma, renji anazopewa mwenyewe hajapewa kwa jina lake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa ana matatizo kweli, hebu mumkague kama Asake wa Tandale. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kalipiza kisasi gani sasa? Kaliwa na katemwa, nani bingwa? Konde amefanya mazito na aibu ameipata huyo KAJALA. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba baba mwenye nyumba wangu hajanikomoa, ndo hili sasa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu ni chokolicho bwana, hebu acheni kabisa alivyo, hebu muangalieni ana mambo ya kike.
Kwa mtu anasema kisasi kipi sasa wakati mtu alikuwa anakamuliwa every day. Okay. Maoni hayo ya wadau. Lakini pia vile vile kuna issue nyingine hapa pia JUMA LOKOLE amejazia, amesema kwamba bwana hawezi kurudiana tena na Harmonize. Yaani KAJALA hawezi kurudiana tena na Harmonize.
Wamerudiana na Harmonize. Hawawezi. Yani hawawezi. Ndio naongea hivi, hawawezi na haitokuja kutokea. Hivi yupo kwenye jimbo lake.
Anadai kwamba sasa hivi KAJALA hawezi tena kurudiana na Harmonize na haitokuja kutokea, na anadai kwamba sasa hivi KAJALA yuko katika mahusiano mengine, yupo katika jimbo lake, anapata kila anachotaka, amepata boss, yani amepata bwana mwingine ambaye ni boss, hakuna chochote ambacho anakitaka sasa hivi kutoka kwa Harmonize. Sasa hapa kuna page ameelezea kwamba pia vile vile JUMA LOKOLE ambaye pia ni mtu wa karibu na KAJALA, JUMA LOKOLE ambaye pia ni mtu wa karibu na KAJALA na mwigizaji nyota huyo KAJALA Masanja anaamini kwamba haitokuja kutokea kwa KAJALA kurudiana tena na Konde. Amemwomba Mwenyezi Mungu amuepushie mbali mtoto wa watu, ameeleza hivyo. Pia vile vile JUMA LOKOLE ameitaja kapo ya Wolper na mume wake Rich Mitindo kuwa ndio kapo bora inayomkosha zaidi hapa Bongo. Nadhani unafahamu. Of course kiukweli Wolper na Rich Mitindo wametulia, wanafanya biashara, hawana mambo ya kiki za ajabu ajabu, na mambo yao yanaenda, business zao zinaenda, na ni wote pia vile vile wanaonekana wana interest moja. Huyu Rich Mitindo ni mtu wa fashion the same way pia Wolper naye pia ni mtu wa fashion, wana watoto wawili, umeona? So ni moja kati ya kapo bora ukiachana na ile ya Aika na Real. Okay. So tumecheki hapa pia kuna mtu mwingine anasema bwana Juma hujakoma, KAJALA sio wa kumpamia njaa. Zikiambatana na akiamua zikiambana tu anarudi. Okay, kwa ndugu anasema kwamba huyu naye kila kitu anagoma. Kwa mtu anasema kiukweli avae nguo, anasema kwamba avue nguo kiukweli tuone. Comment nyingine ni za ajabu. Kwa ndugu anasema bwana huyu anapenda sana okay kumwandama Rajabu. Kwa msema bwana huyu ni dume gonjwa. Kwa mtu anasema sijui ni choko. Sijui ni chokolicho ila maana ameni okay. Kwa mtu anasema bwana haiwezi kutokea kwa msisitizo. Anaongea hivyo kweli, mapenzi ya watu yeye anayajulia wapi? Kwa mtu anasema huyu jamaa ana vituko sana na sisi pia tumemchoka hata kumjibu. Kwa kweli huyu jamaa huyo KAJALA mwenyewe ni mzee sasa. Sasa tunamtaka Paula, si mwanamke pia? Amesema hivyo. So maoni ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue, lakini JUMA LOKOLE pia ameyazungumza ya kwake. Lakini Mwijaku bwana ametupa dongo kwa JUMA LOKOLE, amedai kwamba msimuulize, kwa sababu naye pia alichomekewa swali la kuhusiana na JUMA LOKOLE, ambapo akasema kwamba msimuulize vitu kumuhusu mtu ambaye hajulikani jinsia yake. Hilo ndo dongo ambalo KAJALA hilo ndo dongo ambalo Mwijaku amelitupa kwa JUMA LOKOLE. Tukumbuke tu kwamba sasa hivi Mwijaku ameanza kumtetea Harmonize moja kwa moja baada ya kumhama Diamond Platnumz.
Wewe unauliza miswala mtu hata hujui jinsia yake, mimi unaniuliza.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amesema kwamba huyu ni mtu ambaye hata jinsi yake haijulikani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.